Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki, na leo tupo katika somo la 4 ambalo lina kichwa kinachosema Tumaini la Agano la Kale. Tumaini la Agano la Kale. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako ambao unazidi kutukirimia, na hata sasa tunapoanza kujifunza lesoni ya wiki hii, tunaomba uwezo ukafungua akili zetu tuweze tukajifunza ni nini ambacho unahitaji tujifunze. Lakini uweze ukambariki mpenzi mtazamaji anaposikiliza na kutazama, uweze ukamtia nguvu. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia awali kwamba kichwa cha somo letu katika wiki hii kinasema Tumaini la Agano la Kale. Upo nami Baraka Tossy, na tunapoanza hebu tusome fungu la kukariri. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Waebrania 11 fungu la 17 na 19. Nalo limeandikwa: kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu. Watu mbalimbali wamekuwa na mawazo tofauti tofauti juu ya tumaini, hasa baada ya kufa, na wengi wao wamekuwa wakiambizana kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine, yaani ukisha kufa unaenda kuishi sehemu nyingine. Lakini pia watu wengine kwamba baada ya kufa kutakuwa na ufufuo wa wafu. Lakini katika hilo wazo ndilo ambalo sisi kama watu tunaomwamini Mungu tunaliamini kwamba baada ya kufa kunakuwa hakuna ijara tena katika wafu. Mtu akifa anakuwa amelala mavumbini kabisa, lakini baadaye Yesu Kristo Mungu atashuka na kuwafufua wafu wote. Wema waingie mbinguni, lakini wafu waingie katika adhabu ile ambayo Mungu amewaandalia. Hilo ndilo tumaini la ufufuo tulilonalo sisi kama watu ambao tunamwamini Kristo. Watu wamekuwa na maswali mbalimbali. Kwa mfano, watu wamekuwa wakijiuliza kwamba yawezekaneje kwamba mwili wa mwanadamu ambao haupo tena, uliochomwa labda kwenye majivu, au hata mnyama amemrarua huyo mtu na kumuua, au wakati mwingine kumla kabisa, inawezekaneje mwili kama huo urudishwe katika uhai tena, uhuishwe tena? Yawezekana mtu anajiuliza pia, je, yawezekaneje mtu ambaye amekufa labda karne nyingi au hata miaka elfu iliyopita kwamba aweze kurudishwa tena kuwa mtu hai? Haya maswali yote yanaweza kujengeka katika mawazo kadha wa kadha ambayo sisi kama wanadamu wenye akili finyu tunaweza tukajiuliza. Lakini katika Biblia, hasa tunapoanza katika kitabu cha Mwanzo 1, tunaona namna ambavyo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alitamka tu na vitu vikawa. Lakini tukiangalia hata kitabu cha Zaburi pia 33, tunaona namna ambavyo mwandishi wa Zaburi anaeleza namna ambavyo Mungu ana uwezo mkuu wa kuumba. Kama Mungu aliweza kufanya hivyo, je, itakuwa ngumu kurudisha ule uhai ambao Mungu alikuwa ameuweka katika mwanadamu? La hasha. Mungu atafanya upya tena. Miili ya watu itahuishwa na kuwa pumzi hai, na watu wataweza kutembea, kufikiri, kuwa kama watu wa kawaida. Katika wiki hili tutajikita kuangalia namna ambavyo zana ya ufufuo wa mwisho inavyozungumziwa katika watu mbalimbali katika Biblia, akiwamo Ayubu, lakini baadhi ya watunga Zaburi, manabii mfano Isaya na Daniel. Katika juma hii pia tutaangalia katika mada mbalimbali ambazo zikiwemo kwamba nitamwona Mungu kutoka kwenye nguvu ya kaburi, tokea pande za chini ya nchi, Lakini mada nyingine inayosema wafu wako wataishi, na mada ya mwisho kabisa inasema hao walalao katika mavumbi. Tukianza katika mada inayosema nitamwona Mungu. Nitamwona Mungu ni maneno ambayo Ayubu aliyasema katika kitabu cha Ayubu 19 fungu la 25 hadi 27. Hebu tutazame wote kwa pamoja. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Ayubu tunaona katika hali ya kuwa katika shida, maisha yake kuwa duni, kuteseka kiasi kwamba hata kusalitiwa na mke wake. Katika hayo yote Ayubu anadumu kuwa na tumaini kwamba hakika atamwona Mungu. Hakika nitamwona Mungu, nitamwona Mungu. Lakini ukiangalia katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 18, neno la Mungu linasema hakuna aliyemwona Mungu. Vivyo hivyo hata katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 fungu la 16 tunamwona pia mwandishi anasema hakuna mwanadamu ambaye amemwona Mungu akaishi. Lakini Ayubu alikuwa anamaanisha nini anavyosema nitamwona Mungu? Kumbe tunakuja tunaona kwamba Ayubu alikuwa analifahamu swala la ufufuo. Hivyo alikuwa anaeleza, ilifika point akafika kuona kwamba maisha yake si muda yataenda kukoma, hivyo atalala. Lakini katika hayo yote aliyokuwa nayo mawazo hayo kuhusu kulala kwake, ndipo anakuja kutamka haya maneno kwamba najua nitamwona Mungu, akimaanisha kwamba hata baada ya kufa kwake atafufuka, atakuwa hai tena na kumwona Mungu katika ufufuo wa wafu. Kuna nukuu fupi hapa nitatamani nisome. Inasema, ni tumaini la utukufu lililoje katikati ya msiba huo, akiwa amezungukwa na magonjwa na maumivu, kuporomoka kwa uchumi, shutuma za kijamii na mfadhaiko wa kihisia moyo, bado Ayubu aliweza kutazamia siku ambayo angefufuka kutoka kwa wafu na kumwona mkombozi wake mpendwa. Ndugu yangu, yatupasa tuwe na tumaini kama la Ayubu. Mada nyingine inasema kutoka kwenye nguvu ya kaburi. Kutoka kwenye nguvu ya kaburi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 49 sura nzima, unaona namna gani ambavyo mwandishi wa Zaburi anaeleza juu ya upumbavu wa mtu ambaye anakuwa na mali na anadhani kwamba ataweza kuishi nazo hizo mali, akisahau kwamba kuna kufariki. Na ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 49 fungu la 6 anasema wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Anaeleza juu ya upumbavu wa hao watu, wanajisifia, wanaona kama wao wana nguvu ya kuishi muda mrefu, lakini sivyo. Tunamuona Ayubu katika kitabu cha Ayubu 1 fungu la 21 anasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko ni uchi vile vile. Hili ndilo ambalo kila mmoja katika maisha yake hapa duniani anatakiwa awe nalo, kwamba wewe unapoishi ya kupasa utambue kwamba maisha yetu ni mafupi sana, na katika hayo maisha mafupi basi ishi Mungu anavyohitaji uishi. Usitumainie mali zako. Kama Ayubu alikuwa ni tajiri, lakini alisema kwamba nilizaliwa nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi. Vivyo hivyo hata wewe ulizaliwa ukiwa uchi, lakini utarudi ukiwa uchi. Lakini jambo moja ni hili, hata ukirudi ukiwa uchi, ukirudi mavumbini ukiwa uchi, hauna mali, hauna kitu, hakika Mungu atakufufua. Utajiri wako ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu, ni kujiweka salama mikononi mwa Mungu. Huo ndio utajiri pekee ambao kila mtu anatakiwa awe nao, Ili kutumainia ufufuo wa mara Yesu tu atakapokuja kuwafufua wafu. Mada nyingine inasema tokea pande za chini ya nchi. Tokea pande za chini ya nchi. Tunatoka katika Zaburi ya 49, tunakuja katika Zaburi 71. Katika Zaburi 71 tunamuona huyu mtunga Zaburi amezungukwa na maadui, amezungukwa na watu wasio wazuri kila mahali. Lakini katika kufadhaika kwake, katika mfadhaiko wake huo, anakuja katika Zaburi 71 fungu la 6 anasema anatambua kwamba Mungu amekuwa naye akimfundisha tangu alipokuwa kijana. Anakuja kutambua kwamba Mungu ndiye kimbilio lake. Ukisoma katika Zaburi 71 fungu la 17 pia. Wakati wote Mungu amekuwa kimbilio lake wakati wote. Anakuja kurudi na kutambua kwamba Mungu anatakiwa kuwa mshindi wake. Mungu ndiye anayetakiwa kuwa ngome wake, ngome yake kwa kila jambo. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 71 fungu la 3, neno la Mungu linasema, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakaokwenda siku zote, umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Mtunga Zaburi anaongea katika muktadha wa namna mbili. Moja akimaanisha kwamba Mungu katika hali yake ya kufadhaika, katika hali yake ya kuwa na huzuni, Mungu amuinue, Mungu amtoe katika shimo la mfadhaiko. Lakini pia anaongelea katika muktadha wa kufufuliwa pale ambapo Mungu atarudi mara ya pili. Mungu amfufue, Mungu amtoe toka pande za chini kabisa ya ardhi alikozikwa au atakakozikwa. Mwishowe, cha muhimu ni kufahamu ya kuwa kwa hali yetu yoyote ile, Mungu yupo, anajali, na hatimaye tumaini letu halipatikani katika maisha haya, bali katika maisha yajayo. Uzima wa milele tulio nao ndani ya Yesu baada ya ufufuo wakati wa kurudi kwake. Hilo ndilo tumaini tosha ambalo kila mmoja anayemwamini Mungu anatakiwa awe nalo. Hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu anatamani uwe na tumaini hilo. Mada nyingine inasema wafu wako wataishi. Wafu wako wataishi. Natamani tusome katika kitabu cha Isaya 40 fungu la 6 hadi la 8. Isaya 40 fungu la 6 hadi la 8. Sikiliza, hii ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Katika kitabu hiki Isaya 40 tunaona kunaelezwa utofauti mkubwa uliopo katika Mungu, katika ukuu wa Mungu na wanadamu. Mungu ni mkuu, si kama wanadamu. Wanadamu wananyauka. Leo anaweza akaibuka kama ua, lakini kesho akanyauka. Licha ya utu wetu wa dhambi, hata hivyo neema ya Mungu iokoaye inapatikana kwa wanadamu wote na inakuwa na ufanisi hata kwa mataifa ambao wanalipokea agano lake na kuitunza Sabato ya Mungu takatifu. Kitabu cha Isaya pia, Isaya 26 kinaeleza pia juu ya hatima ya watu ambao watakuwa katika haki, lakini ya watu ambao watakuwa ni waovu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 26 fungu la 19 imeandikwa, wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Mada ya mwisho kabisa Ina kichwa kinachosema hao walalao katika mavumbi. Tukisoma katika kitabu cha Daniel 12 fungu la 2, neno la Mungu linasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Hao walalao katika maisha, hao walalao katika mavumbi. Kuna nukuu hapa nitatamani niisome. Inasema, makaburi yamefunguliwa na wengi wa wale walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Wote ambao wamekufa wakiuamini ujumbe wa malaika watatu wanatoka kaburini wakiwa wametukuzwa ili kusikia agano la Mungu la amani pamoja na wale ambao wameishika sheria yake. Na hao waliomchoma, wale waliodhihaki na kukejeli mateso ya Kristo ya kufa, na wapinzani wajeuri zaidi wa ukweli wake na watu wake, wanainuliwa ili kumtazama yeye katika utukufu wake na kuona heshima ikiwekwa kwa uaminifu na watiifu. Hao walalao katika mavumbi. Punde tu Yesu atakapokuja kuwafufua watu wake, hakika kutakuwa na utengo. Wale ambao walifanya mema watatengwa, lakini wale ambao walikuwa ni waovu wao watafufuliwa ili kupata mauti ya milele. Ni huzuni kiasi gani? Ndugu mpenzi mtazamaji, tunapokuwa tu hai tuna uwezo wa kuyabadilisha maisha yetu. Mtu anapokufa, hata maombi yafanyikeje kwa ajili yake, hauwezi kuondoa hali ambayo alikufa akiwa nayo. Hivyo kila mmoja atambue yeye mwenyewe kwamba maisha yake anayoishi ni kwa namna gani anampendeza Mungu au ni kwa namna gani anamuuzi Mungu. Hivyo dumu ukimtumaini Mungu, dumu ukiishi kumpendeza Mungu, dumu ukiishi kama unaweza kufa muda wowote, na hivyo ishi kama mtu ambaye atafufuliwa katika uzima wa milele na si mtu ambaye atafufuliwa kwa ajili ya huzuni ya milele. Ninapoenda kumaliza kabisa, ninapenda kusoma nukuu fupi kutoka katika kitabu kinachoitwa The SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 1143. Imeandikwa, mpaji wa uhai ataita watu wake aliowanunua katika ufufuo wa kwanza, na mpaka sasa ile ya ushindi, wakati parapanda ya mwisho itakapolia na jeshi kubwa sana litakapotokea kwa ushindi wa milele, kila mtakatifu aliyelala atatunzwa salama na atalindwa kama kito cha thamani kinachojulikana na Mungu kwa jina lake, kwa uwezo wa Mwokozi aliyekaa ndani yao walipokuwa hai, na kwa sababu walikuwa washirika wa asili ya uungu wanaotolewa kutoka kwa wafu. Ndugu mpenzi mtazamaji, wiki hii tumekuwa tukijifunza juu ya tumaini la Agano la Kale. Tumegundua kwamba hata katika Agano la Kale kulikuwa na tumaini ambalo watu waliovuviwa na Mungu walilitoa kwa sisi ambao tupo hata katika kipindi hiki kwamba tutaishi tena. Kutakuwa na ufufuo wa Kristo Yesu, ufufuo wa wafu ambao utawafanya waliokufa waamke tena. Panga kuyaweka maisha yako yawe sawa, ili katika ufufuo ule uwepo katika kundi ambalo litakuwa ni la wale ambao watamlaki Kristo ajapo mara ya pili. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Baraka Tossy, na tunapofunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetupitisha katika kweli, ukituelezea juu ya tumaini tulilonalo la kufufuliwa tena. Tuwezeshe tuliamini, tuwezeshe tuliishi. Katika jina lako Yesu Kristo, amina.